Uliza na ujibiwe. Wasiwasi wako nini?
Asalamu alaikum.
Uliza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Fatma kutoka Zanzibar.
Naam, Ukhti Fatma, swali lako?
Mie nilikuwa naulizia kuhusu kuswali na nguo kama ina picha ya mnyama, picha ya mnyama au ndege hivi, ukiwa unaswali na ile nguo, je, inaswihi?
Okay. Nimepata swali lako Ukhti Fatma, fanya subira inshallah, baada ya muda mchache nitakujibu.
Na swali langu la pili
Swali la pili haraka haraka.
nilikuwa naulizia, je, kama ukiwa unaswali anasema kunuia inawaitu uswali faradha kama ni yoyote vile. Haya, wanasema si haifai, nia iko moyoni. Je, ushaswali kama ni suna, unarudi juu kuswali faradhi, je, pale unahimia swala au una nini hii, unasoma tu Allahu Akbar au vipi?
Yaani umemaliza kuswali sunna ya kablia, kwa mfano unataka kuswali swala ya faradhi.
Ndiyo, ehe. Sasa kama pale ndo tushazoea sisi unaswali kama ni swali faradha, sasa ndo wanasema kunuia ile haiswi.
Okay. Uswali faradhi.
Kwa hiyo
Kama ilikuwa ni uswali sunna, unaswali sunna.
ehe.
Okay, nimekupata vizuri Ukhti Fatma, fanya inshallah subira, baada ya muda mchache nitakujibu.
Shukran.
Barakallahu fik. Naam. Fatma wa Zanzibar yeye alikuwa anataka kujua nini hukumu ya kuswali na nguo yenye picha za wanyama wanyama hawa, sijui paka, mbwa, sijui nini. Hakika ni kwamba Muislamu anatakiwa kuwa makini anapotaka kwenda kununua nguo zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupiga picha viumbe vyenye uhai isipokuwa kwa dharura, kama vile passport size na vitu vya namna hii. Lakini mtu tu ameenda dukani au mtu anayuko nyumbani kwake amepiga picha, yuko kwenye kochi lake, mwingine yuko katika setting kwenye gari yake, mwingine yuko baharini, mwingine yuko wapi. Hizi picha ni haramu, haramu na haijuzu katika sheria. Lazima Muislamu ajiepushe na vitu hivi. Na vile vile katika mavazi yake anatakiwa awe makini anapokwenda kununua nguo. Usinunue nguo na mapicha, wakati mwingine na mapicha ya chui, simba limekaa limejikunja namna hii, linatisha, alafu mwingine anaingia nayo mpaka msikitini. Wengine wananunulia watoto zao. Kwa hiyo tujihadhari hata wakati tunanunulia watoto wetu nguo zao, basi tununue wasiziwe na picha. Sasa nini hukumu ya mtu ambaye anaswali na nguo ina picha? Nguo ikiwa na picha, swala ya mtu ni sahihi pamoja na karaha. Swala ni sahihi, lakini inakarihisha kwamba amepata madhambi ya kule kuwa na picha katika nguo yake. Biidhnillah swala yake inakubalika, lakini kosa linakuwa katika ile nguo ambayo ameivaa. Naam. Ndugu yetu vile vile Fatma alikuwa na swali lingine, anasema kunuia swala, nini hukumu ya kunuia swala ikiwa ni ya sunna au ni ya faradhi? Kwa hakika ndugu yangu ukhti Fatma, tunachotakiwa ni kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya vitabu vimekuwa vinaandika hata hayo maneno ya nia. Kwa ukweli ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zilizothibiti ni kwamba haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitamka nia yoyote ile. Kwa hiyo sio kufunga somo ya Ramadhani kama inavyoingia tunasema naumu na wetu somo ghadi sijui nini na nini, la, haikuthibiti. Wala katika kuswali na wetu swali faradhi salati al-isha au na wetu swali sunnatul janaiza au salatu qablia au baadia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka hizi nia, bali vitabu hivyo vilivyoandika ni katika kumsaidia mtu kuweza kujua kwamba kumpa tumanina, ajue sasa anaingia katika ibada ya swala gani au ibada gani anaingia, ikiwa ni saumu, ikiwa ni sadaka, ikiwa na nini. Kwa hiyo hizi zikakita sana katika saumu na katika swala ndio zinatamkwa, lakini kuna ibada nyingi hata katika kuoa au kuolewa lazima watu wanakuwa na nia ya kuoa. Kwa hiyo akifika pale ile nia yake inamtosheleza katika moyo wake. Hakuna mtu hata mmoja anayeoa alafu tunamwezesha ndoa pale mbele alafu anasema na wetu an atazawaja hadhil bint au ana uzawija bihadhi rajul, kwamba ninanuia kumuoa huyu binti. Hakuna kitu kama hicho. Hata sadaka, mtu anapotoa sadaka yake anampa shekhe, pengine anakusanya sadaka pale mbele, haja akasema na wetu an adfa hadhi shilling libina hadha almasjid, kama ninanuia kutoa hii shilingi 100 kwa ajili ya kujenga msikiti. Sijawahi kuona mtu anafanya hivyo. Je, sadaka zao hazikubaliwi? Ibada yao ya kutoa hiyo haikubaliwi? Au ibada ya ndoa haikubaliwi? La, zinakubalika kwa sababu zote ni ibada. Kwa hiyo sheria haijathibitisha, bali isipokuwa hija tu. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema na wetu alhajj wal umra, la, alisema labbaik alhajj au labbaik alumra, na ndio iliyopokelewa. Lakini hizi ibada nyingine zote maneno ya nia hayakutamkwa, lakini nia ni lazima iwe katika moyo. Kwa hiyo ili ujue kuweza kufanya ibada hiyo, ibada yako iweze kukubalika, ni kujua ibada yenyewe inafanyika vipi tu, uwe na ilmu nayo. Kwa hiyo ukishakuwa nayo biidhnillah inakuwa inakubalika, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukubalia ibada zetu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.